Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuhal mushahidun wal mustami'un al kiram. Wapenzi watazamaji, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaamkiana tena kwa maamkizi ya Kiislam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukumbushane kuhusiana na mwezi ambao umetukabili, mwezi wa Shaaban. Nini maana ya Shaaban? Kuna fadhila gani zilizomo katika mwezi huu? Wa hakadha. Mwezi wa Shaaban umeitwa kuwa ni Shaaban litashaubihim fil bilad baada khuruji shahri Rajab. Yani imeitwa shahru Shaaban. Shaaban manake ni kama vile mtawanyiko. Kwa hiyo imeitwa mtawanyiko kwa sababu Waarabu ilikuwa unapoingia mwezi huu hutawanyika katika miji na wengine hutawanyika katika miji kwa ajili ya kutafuta maji baada ya kumalizika mwezi wa Rajab. Hiyo ndiyo sababu ya kuitwa mwezi huu mwezi wa Shaaban. Mwezi huu una fadhila za kufunga, si katika miezi mitukufu. Miezi mitukufu wa kwanza ni Ramadhan, na minne mitukufu ambapo ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram pamoja na Rajab. Hii ni miezi minne mitakatifu. Ama mwezi wa Shaaban si katika miezi mitukufu, lakini kuna fadhila ambazo zimekuja kuhusiana na mwezi huu. Fadhila zenyewe ni kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au alivyosimuliwa na masahaba zake kuhusiana na mwezi huu. Ni ile hadithi aliyopokea Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma, amesema qultu ya Rasulullah, alisema kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu shahran, sikukuona mimi ukifunga mwezi katika miezi minashuhuri, ma tasumu min Shaaban, kama vile unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, huo ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao, baina Rajaba wa Ramadhan, baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo watu wanajitahidi sana mwezi wa Rajab kwa sababu ni mwezi mtukufu, na wanajitahidi vile vile katika mwezi wa Ramadhan kwa sababu ni katika mwezi mtukufu zaidi kuliko miezi yote. Lakini Shaaban hapa inasahaulika. Kwa hiyo mimi ninafunga kwa sababu watu wanaghafilika kutokana na mwezi huu. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao amali hunyanyuliwa na hupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala, Mola mlezi wa viumbe vyote. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, kwa hiyo ninapenda mimi amali zangu zinyanyuliwe na kupelekwa kwa Allah hali ya kuwa mimi nimefunga. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anafunga sana mwezi huu. Hadithi hii amepokea Imam Ahmad na An-Nasai na akaisahihisha Ibn Khuzaima. Kwa hiyo hapa tunapata funzo la kwamba ukiingia mwezi wa Shaaban ni vizuri tukafunga sana funga zetu za sunna. Lakini itakuwa si busara ikiwa mtu una madeni ya Ramadhan ukakimbilia sunna wakati huku una madeni. Kwa hiyo itatakiwa kwanza ulipe madeni yako, alafu tena ndio ukithirishe funga zile za sunna. Lakini vile vile katika hadithi zinazotuonesha wingi wa funga ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu ni hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha aliposema, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadhan, sikumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikamilisha funga ya mwezi qattu isipokuwa mwezi wa Ramadhani tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuonekana kukamilisha mwezi mzima kuufunga isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hakuna uchamungu zaidi ya uchamungu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asije akajidhania mtu kwamba yeye anaweza kuwa mcha Mungu Akafunga miezi miwili mfululizo au miezi mitatu mfululizo. Na hii ni mbali ya wale ambao wanatoa kafara. Kuna watu ambao wanatakiwa kafara zao wafunge miezi miwili mfululizo, kama yule mtu ambaye aliyemwendea mkewe mchana wa mwezi wa Ramadhani, atafunga miezi miwili mfululizo kafara yake. Lakini yule ambaye aliyemtamkia mkewe anamuona kama mgongo wa mamake, mmefananisha na mamake, au katika wale watu ambao ni haramu kwake, na yeye kafara yake vile vile ikiwemo kufunga miezi miwili mfululizo. Kwa hiyo mbali na watu hao, hao watakuwa wanafunga kama adhabu na kafara kutokana na makosa waliyofanya. Lakini mbali na hivyo, mtu hatakiwi kufululiza mwezi mzima isipokuwa Ramadhani tu. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mcha Mungu zaidi kuliko watu wote. Laiti ingelikuwa inafaa basi angelifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imewahi kwamba kutokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kufululiza kufunga ile funga ya wisal, yani kuunganisha siku mbili au zaidi bila ya kuftari wala kula daku. Sasa alivyosikia masahaba zake wanamfuata hivyo, akawakataza kwamba msifanye kitu hichi, mimi ninalishwa na Mola wangu na ninanyweshwa, innama yut'imuni rabbi wa yasqini. Sasa masahaba walivyoona, kutokana na ile raghba yao ya mambo ya kheri, walivyoona kwamba no, hapa tunakosa mengi sisi, wakaona waendeleze. Na kwa bahati mwezi ukaandama, mwezi wa Ramadhani ule ukaandama kwa ajili ya sikukuu, ikabidi ni lazima kufungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba lau kama haukuandama huu mwezi, la wasaltuha lakum, kwamba ningeliendeleza, ningelifunga, nyie si mnanifuata mimi, ningelifunga ili kwamba kukutieni adabu kwamba nyinyi hamuwezi kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo katika kufunga ya zaidi ya mwezi mmoja, kuna baadhi ya watu manake wanaanza Rajabu yote, Shaabani yote, ikifika Ramadhani uhoi, anatamani kwamba imalizike hiyo Ramadhani. Sasa hatutakiwi hivyo. Tunatakiwa kwamba tufunge sana katika miezi, lakini tusifunge yote, ili kuweka nguvu akiba. Inapokuja Ramadhani uwe na nashati, uwe na uchangamfu, kwa sababu ile ni fardhi, unaifunga katika hali ya kuipenda na kuiridhia. Na kwa sababu hiyo basi ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kwamba watu wasifunge kabla ya Ramadhani kwa siku moja au siku mbili kabla yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la taqaddamu Ramadhan bisaumi yaumin wala yaumain, msitangulie kufunga kabla ya Ramadhan kwa kufunga siku moja au siku mbili kabla. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hivi ili isije kuwa mtu akapata uchovu katika ile funga baada ya kufunga hizi siku moja, kufunga siku moja au siku mbili kabla yake. Kwa hiyo illa rajulun, isipokuwa mtu kana yasumu sauman, alikuwa akifunga funga fulani hivi, falyasumhu, basi hapo atatakiwa ndiyo afunge funga yake ile. Kwa hiyo inatakiwa kwamba pamoja na kukithirisha kufunga mwezi wa Shaaban, lakini tusiufunge wote. Imekuja riwaya kwamba Mtume sallam kana yasumu Shaabana kullahu, alikuwa akifunga Shaabani yote. Lakini sasa imekuja riwaya nyingine kuisherehesha kwamba kana yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa anafunga Shaaban, mwezi wa Shaaban, isipokuwa siku chache tu. Hii ndiyo maana yake. Hata watu wakienda kwamba wanaweza kusema katika misemo yao kwamba kamaliza kila kitu, lakini inawezekana kimebakia kichache hajakimaliza. Kwa hiyo hii pia inatumika katika lugha. Kwa hiyo pamoja na kukithirisha kufunga, lakini hatutakiwi tufunge Shaabani yote. Kwa hiyo Bibi Aisha akasema, sijawahi kumuona Mtume swalla sallam kukamilisha mwezi mzima kufunga isipokuwa Ramadhan, wama raaituhu fi shahrin, na sikumuona katika mwezi akthara minhu siyaman fi Shaaban, akikithirisha sana kufunga kama mwezi wa Shaabani alivyokuwa anaufunga. Hadithi hii amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo ni mwezi ambao wa kuutumia fursa nzuri ukafunga na ukapata kama mazoezi hivi, kwa sababu wanazuoni wamesema kwamba hikma ya kufunga sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na zile alizozitaja kwamba watu wanaghafilika kufunga mwezi huu, lakini vile vile amali zinanyanyuliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini hikma nyingine kama alivyosema Ibn Rajab katika kitabu chake Lataiful Maarif kwamba siyamuhu katamrin, Kufunga kwake Shaaban ni kama mazoezi ala siyami Ramadhan, kujitayarisha na mwezi wa Ramadhan, lialla yadkhula saumu Ramadhan, ili isije ikaingia funga Ramadhan ala mashaqqatin wa kulfa, ikampa mtu mashaka na ikampa uzito. Kwa hiyo ndo anaanza kujizoesha kidogo kidogo. Kwa hiyo fursa hizi tuzitumie, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo wake kwa kadri ambavyo tunavyoweza. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe tawfik ya kuyaendea ya kheri na kuacha yale ya shari. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.